Hapa ni 96 inazidi kusonga mbele, wanaita Yongzi. Huyo hapo anamuita The Great Empire Entertainment. Mwamba anapatikana pale Arusha stendi ndogo, room namba 115. Hii ni kwa kuweza kujipatia movie zote kali, zile original HD na zile ambazo zimeweza kutiwa maneno ya Kiswahili, series, single movie, katuni kwa ajili ya watoto na vitu vinginevyo kibao. Namba za simu ziko hapo, unawezekana kuweza kuwasiliana naye kujipatia movie kila siku kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea.
小连长，
Captain Zio, wewe ni nani? Bro, huyo ni bosi wangu eti.
告辞。
Heshima yako akapewa. Tulia hapo. Yongshin na Mincheng wakambananisha. Niachilie nitawaua.
你要干什么？
Mnafanya nini?
信不信我毙了你们？
Nasema nitakwenda kuwaua Captain Zio.
我刚才去拜会了一下你的家人，
Nimetoka kukutana na familia yako. Familia?
母亲正在拜佛诵经，
Na mamako mzee alikuwa akiweza kupiga maombi
长得白白净净的，挺乖。
kwa miungu ya Buddha ili mwanaye aweze kuishi vyema zaidi.
兄弟，
Sasa bro, fikiria kuhusiana na familia yako, unataka ipotee? Fikiria kuhusiana na maisha yako pia.
别动我家人，
Msiguse familia yangu. Msiguse familia yangu.
事好商量。
Naomba tudiscuss. Sasa nisikilize kwa makini kwamba kipi tunakitaka. Wewe si ndio kiongozi, wewe ndio utatupeleka sehemu ambapo tunataka.
他说他这几天要出
Amesema kwamba anakwenda kwenye safari ya biashara siku kadhaa.
自说
Kusema kwenye safari ina maana kwamba ni kwa sababu ya masuala ya jeshi.
去哪儿了吗？
Alisema ni wapi anapoweza kuelekea kambi? Hapana, hakusema. Alichosema ni kitu kimoja tu, kwamba kuna mtu ambaye anamtumu kwenye kampuni yake ni spy.
没有。
Huyo spy kampata, anaambia hapana, hajampata. Mama akawa na mashaka. Hii hali ya sasa kuna jambo la muhimu la kufanya. Akaamka akasepa Zia baada ya kumtonya taarifa za Naito. Ndio maana alikuja kwa sababu ilikuwa ni kama message.
骆福田已经被他们，
Leo Futian ameweza kuuawa.
这证明打入33部队的不仅仅是我们的人，
Kwa hiyo hatuna mtu yoyote sasa hivi wa kuweza kuthibitisha nini kinachoweza kuendelea kwenye kikosi cha 33.
是共产党的人。
Inabidi niweze kuwasiliana na komunisti. Kuna mwanamke yuko hapa inaonekana ni kiongozi wake, lakini hatujamjua sura yake ni nani.
是不是需要我通知他们？
Sinabidi niweze kuwapa information ili waweze kumwangalia Naito sasa hivi anaelekea wapi.
正在。
Akamwambia sawa. Huyu mwanamke ni nani ambaye kaletewa hizi habari?
这些炸药必须要很好的隐藏起来，要不然每天上。
Inabidi hii milipuko tuweze kuificha kwa umakini wale ya juu isije ikaweza kubainika.
遇到问题我们就解决问题，都慌什么？
Kama kutatokea tatizo, naombeni msije mkaweza kupaniki.
也是出现的疏忽。
Jambo la muhimu ni kuweza kuingiza mabomu ndani na hatimaye kuondoka haraka. Vipi? Kuna mtu ana njia nyingine labda? Tuingizaje mabomu?
我有个办法，
Mimi ninao njia. Yongshin.
炸药可以分装吗？
Haya mabomu tuweze kuyabeba kwa kuweza kutenganisha.
那这样，我们把这些炸药蒸在馒头里。
Ni wazo zuri. Kwa sababu anaamini kama Haya mabomu wataweza kuweka kwenye zile bun, yani yale mandazi unaweza kuita bun, hayataweza kuathirika na kuweza kulipuka. Ile dynamic ikiwa kwenye bun haiwezi kulipuka na ni ngumu kuweza kusanukiwa pia. Kwa hiyo kwenye bani ambazo utaweza kuzibeba yale mandazi, wachanganye na yale mabomu huko, kwa sababu harufu ya bun haibadiliki. Kwa hiyo hawezi kujua kwamba kuna dynamic pale. Wakaona wazo ambalo ni zuri, kwa hiyo zitengenezwe bun. Kwa hiyo akaja kwa mama mmoja hapa, nyie mnamtafuta nani? Shangazi, unajua tumehangaika sana na hatuna sehemu hata ya kuweza kukaa, ila pia tumemisi sana bun, tunahitaji kuweza kupika.
是外地来这儿，是不习惯。
Je, una jiko?
按摩，给你留几个。
Tukishamaliza kupika tutakupatia nawe kadhaa.
真的吗？
Kweli? Akaambia ndio kweli, maana tuna safari ya ndefu, yaani safari ni ndefu, wamesaga soli kweli kweli, na hapo walipo wana njaa. Akawakaribisha, wakaanza kukanda unga ili kupika hayo mandazi wanaweza kuita bun. Mama akawapa na jiko.
面呢？
Vipi,
啥活都干。
unahitaji nikusaidie?
不用我帮忙了。
Hapana, tutafanya wenyewe, kwa sababu wanahitaji kuweza kuficha zile kombora.
我叫你，
那我给你们倒点水去。
Basi wacha nikuletee maji. Asante sana, ubarikiwe.
好嘞。
Ni mama tu jirani. Kwa akanunua unga. Oya wazee, vipi? Nini? Funga mlango.
别关门，
Usifanye hivyo.
人家刚出去，咱就
Ukifunga mlango watatutuhumu kwa sababu ni mapema mno. Huyu mwanamke hajui chochote, endelee kupepea moto. Hajui tunachoweza kukifanya. Ukifunga mlango watatuhumu kuna jambo la siri tunaweza kulifanya. Kombora ndo hizo sasa. Zinawekwa katikati ya mandazi. So mandazi inabidi kuweza kukanda mengi na kombora zikae chini, mandazi yale kawaida yakae juu. Hili ni wazo la Yongshen, na sijajua kama na iko tayari kuweza kuona zile zana zinasambaratika kwa kuweza kushirikiana na Naito, maana lazima zisaidiwe. Zana za Marekani natakiwa kuweza kuhamishwa. Sasa sijajua mpango wake ni upi Yongshen kupeleka taarifa na atatoaje taarifa ziweze kufika, ni shughuli. Baba nakula chabo tu. Yongshen, vipi?
火烧的够旺了，我就整不出样。
Moto ni mkubwa. Ya, ndo hivyo. Ili ile harufu ya bani isikike vizuri. Kuna nini?
老高，你不是说
Gao. Kwani hapa hakuna usalama mpaka ujifiche?
放心吧，哎呀，
Wewe usio na wasiwasi, ni salama. Anahisi huenda hata ile bomu moja likaweza kulipuka pale pale. Yongshen, umemaliza inakuwaje? Baba anajificha. Maana moto ukiwa mkali ngoma inaweza ikajibu hiyo. Hapo hapo. Ni hofu yake tu.
哎呀呀，累死我了！
Akia Mungu nimechoka. Mwamba kucheki ana yake anahitaji kufanya.
咋了？
Wewe uende kuoga?
那我也不洗了。
Kwa hiyo hutaki? Okay, ngoja nikakojoe. Akachomoka. Lazima afanye kitu. Sio hivi hivi. Ni jambo kama litakamilika ni msala. Akaingia toilet. Kasikilizia. Shemeji yake alimwambia Master Key nitaiweka chini ya kapeti ya kiatu. Lakini licha ya Master Key kuna kitu kingine kilichoweza kuwekwa chini ya kapeti ya kiatu. Kiatu yenyewe inatema sasa, kila kivuta hii, mama mama, hii harufu. Sasa ang'ate ile kapeti atoe. Ya kazi roho. Mama mama. Ni kuwahi kwenda kutapika. Kabidi kujizuia tu. Haina haja ya kutoa matapishi sahihi. Hakuna njia nyingine sasa. Kiatu cha kwako, harufu ni ya kwako.
Kazaro. Shughuli anayo. Changyo ama Yongshin. Lakini kuna kisu kidogo, vile visu vya upasuaji akakichimbia, kitamsaidia, na sio master key, ni kisu kile cha upasuaji. Hapa sasa fresh. Yaani hapa ni kujipanga kwa lolote. Hiyo itakuwa ni kama emergency. Juu ya mission yake anajua yeye mwenyewe. Maana anataka kuweza kuingiza mabomu kwenye kile chombo kinachoweza kuondoka. Basi akarudi. Watoto wanataka kuweza kuingia kwenye bandari lazima wasachiwe. Sasa bwana Ziao kaja na timu mpya wakina Naito. Na wenyewe wako kwenye mavazi ya KMT. Ila hapo huwezi kuingia bila kuweza kusachiwa. Kila anaweza kuingia lazima asachiwe. Hiyo ni 96. Twende katika finally season 1 katika sehemu ya 97. Wanaita Yongzi. Huyu ni The King kama kawaida, ni kuambia sina la ziada, bye bye. Mpango utafanikiwa au ngoma itakuwaje? Tusubiri na kuona.